Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena asubuhi ya leo katika neno la siku ambalo tunaenda kujifunza. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniweka hai hata siku ya leo na ameniandaa vizuri ili tuweze kuzungumza na wewe. Asubuhi ya leo tuna somo linalosema usichoke kuwa mkarimu. Tuna somo linalosema usichoke kuwa mkarimu. Tutaenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 28 na mstari ule wa 7 mpaka wa 10. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kupoza na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako na asante kwa watu wako. Asante kwa sababu utasema nao asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama kupitia Sibuka TV, somo letu asubuhi ya leo ni kwamba usichoke kuwa mkarimu, kuna faida. Usichoke kuwa mkarimu, kuna faida. Nilipokuwa nasoma maandiko haya, hasa huu mlango wa 28 wote, na Mungu akanipa andiko hili nikuletee asubuhi ya leo, nilishangaa sana. Najua katika maisha ya kawaida, hususani sisi tuliookoka, kuna vitu ambavyo tunafikiri Mungu hajihusishi navyo. Kwa mfano, hapa nimeona katika hili somo, huyu babake na Publio aliyewakaribisha akina Paulo baada ya kuwa wameokoka na mawimbi na msukosuko baharini. Walikaa baharini kwa muda mrefu mpaka wakakata tamaa. Lakini walipookoka, Biblia inasema walipookoka baada ya masiku mengi ndipo wakajua kisiwa walichokuwemo kilikuwa kinaitwa Melta. Hii ilikuwa ni safari yao ya kwenda Rumi. Safari yao ilikuwa na msukosuko sana, lakini kwa sababu Mungu alikuwa yuko pamoja na mtumishi wake Paulo, Paulo aliwaambia msiogope, Bwana amenitokea usiku wa leo akasema hakuna unywele wa mtu awaye yote utakaopotea. Sasa nilipokuwa nasoma maneno haya na hasa juu ya ukarimu wa huyu Publio, nikaona ya kwamba ukarimu ni tendo ambalo au ni tabia ambayo inalipa kwa mambo tusiyodhania, kwa mambo tusiyofikiria. Mungu anatenda. Hapa Paulo wakawa wameingia katika kisiwa cha Melta, wakakitambua kwamba ni Melta, na wakiwa pale walikarimiwa kama nilivyosoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Labda ningerudia tena huu mstari wa 7. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki. Unaona?
Akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja nao wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Hii ni faida ya ukarimu. Publio akawakarimu watu wa Mungu, akawatendea mema kwa muda wa siku 3. Sasa kumbe Mungu naye wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Lile tendo la huyu Publio kuwakaribisha akina Paulo na msafara wake, kumbe lilikuwa na faida. Publio baba yake alikuwa anaumwa homa na kuhara damu. Ndio maana nakwambia katika hali ya kawaida si tuliookoka unaweza kusema hata tumbo nalo Mungu anashughulika nalo. Mungu anashughulika na kila udhaifu. Mungu anashughulika na kila tatizo. Ndio maana usiku wa leo na amini asubuhi ya leo ninakuletea ujumbe huu. Usichoke kukarimu wageni. Usichoke kuwa mkarimu, kuna faida. Hapa Publio huyu mkuu wa kisiwa akawakaribisha kina Paulo, akawatendea mema. Alipowatendea mema, kumbe ndani ya nyumba yake baba yake mzazi alikuwa mgonjwa, hawezi homa tena na hara damu. Mtumishi wa Mungu akaingia Paulo, akaweka mikono juu yake. Biblia inasema akaomba juu yake. Pale pale akawa mzima. Biblia inasema yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa, manake magonjwa mengi sasa katika kisiwa, wakaja wakapozwa. Biblia inasema nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri, yani walipoanza safari, wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Ila kikubwa ni kutokuchoka kuwa wakarimu. Hatujui Paulo alikuwa na msafara wa watu wangapi, lakini walikuwa wengi. Kama ungesoma pale juu, labda ningeanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza ndio ungeelewa. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melta. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Biblia inasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpate dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu, Mungu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe huyu mkuu wa kile kisiwa cha Melta na wenyeji wake wote walikuwa ni wakarimu. Waliwakarimu kwanza, wakawatengenezea moto, kwa vyovyote vile waliwapa na chakula. Sasa huyu baba alipowachukua huyu mkuu wa gereza na kuwafanya wale sasa wawe wageni wake, wenyeji wa kile kisiwa wamewakaribisha, wakafanya Mambo ya ujumla kama jamii. Lakini huyu mkuu wa kisiwa Publio akawafanya sasa hawa watu, Paulo na msafara wake, watu wengi, akawafanya kuwa wageni wake. Tendo hilo lilimgusa sana Mungu. Tendo hilo lilimbariki sana Mungu. Kumbe huyu baba Publio, huyu mkuu wa kisiwa hiki cha Melta, baba yake mzazi alikuwa anaumwa, hawezi. Kusikia mtu hawezi, maana yake ana hali mbaya. Biblia inasema Paulo akaenda, akaingia, akaomba juu yake. Mstari wa 8 anasema ikawa babake Publio alikuwa hawezi, homa na kuhara. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, na wakawaheshimu. Biblia inasema nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Faida ya ukarimu. Baba mtu, baba wa yule mkuu wa kisiwa alikuwa mgonjwa. Nilipokuwa natafakari maneno haya nikasema, no, Mungu ni wa ajabu. Yale mambo tunayofikiri ni madogo, Bwana anashughulika nayo. Mtu ana homa alafu ana hara damu, manake anakimbia kimbia kwenda chooni na nini, Alikuwa na diarrhea, kuhara damu, amiba hiyo. Lakini akaombewa akawa mzima. Ninaposoma maandiko haya ndipo ninapojua Mungu hana kitu kidogo ambacho unaweza ukafikiri hashughuliki nacho. Mungu anashughulika nacho. Hata homa za matumbo Bwana anashughulika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kwa sababu ya ukarimu, kwa sababu ya ukarimu, Publio baba yake aliponywa. Hiki sio kitu cha kawaida. Ungeweza kukumbuka habari za Ibrahim alipowakaribisha wale wageni wake watatu, akamuhimiza kijana atengeneze ndama laini, akamuhimiza na Sara kule jikoni. Walipokula, sio wakasema mwakani wakati kama huu, Mwakani wakati kama huu Sara mkeo atakumbatia mtoto. Sara akacheka. Sasa lile unaweza ukaona ni jambo kubwa, lakini pia lilitokana na ukarimu. Mimi hapa nilishangaa sana, wenyeji wote wakawakaribisha Paulo na msafara wake, akiwemo akina Luka na wengine wengi, mpaka yule askari aliyekuwa pamoja nao akawakaribisha. Wenyeji wakawatengenezea moto. Sasa huyu Publio akawa na moyo wa urafiki, akawafanya hawa watu wote kuwa wageni wake kwa siku tatu. Nataka nikuambie usiku wa leo mpendwa, huwezi ukawakaribisha watakatifu wa Mungu alafu Mungu asikutendee jambo. Mungu ataingilia kati tu. Ndio anasema usichoke kuwa mkarimu, kuna faida. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 na ile sura ya 8, Mathayo sura ya 8, Petro pia alipata faida ya kumkaribisha Yesu nyumbani kwake. Petro alipata faida ya kumkaribisha Yesu nyumbani kwake. Siku ya leo unapoianza, usiwe mchoyo. Kinyume cha mtu kuwa mkarimu ni kuwa mchoyo. Kukarimu maana ni kufadhili. Watu wako safarini, watu wanatoka safarini, watu wameharibikiwa na chombo, merikebu ilikuwa imeharibika, wakafika katika kile kisiwa cha Melta. Paulo akakarimiwa pamoja na msafara wake na Publio. Kwanza wenyeji wakawakarimu, alafu na huyu Publio akawafanya kuwa wageni wake kwa siku tatu. Najua kule baharini walitaabika sana. Ilikuwa ni safari ya siku nyingi, zaidi ya wiki mbili, walitaabika. Kwa hiyo kule kukaa kwake siku tatu, manake walikuwa wanapata nguvu.
Sasa Mungu alivyo mwaminifu, akaona hapana, lazima awalipe hawa watu kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome na ukarimu wa Petro pia ulisababisha faida kwake. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 17, Biblia inasema hivi: hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, unaona? Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Sasa yaliyotokea hapa ni kama yalivyotokea kwenye kisiwa cha Malta, mstari wa 16. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Petro naye pamoja na familia yake, naye akapata faida ya kumkarimu Yesu. Yesu asingeingia nyumbani kwa Petro kama Petro asingalikuwa mkarimu. Kuna faida ya kukarimu watu. Biblia inasema tusichoke kuwakaribisha wageni, maana kwa kufanya hivyo unaweza ukawakaribisha malaika pasipo kujua. Usichoke kukarimu watu, uwe na moyo wa ukarimu, tena moyo wa ukarimu ulio mweupe. Biblia inasema mwenye kukarimu kwa moyo mweupe, yaani bila kunung'unika, bila kusema hawa nao wamekuja nyumbani kwangu bila taarifa, wamezuka tu. Nataka nikuambie, roho ya ukarimu hulipwa, hulipwa. Hakuna aliyemkarimu mtu wa Mungu kwa moyo mweupe Bwana akashindwa kumlipa. Hapa tunaona Yesu ameingia nyumbani mwa Petro kama alivyoingia nyumbani kwa Publio mkuu wa kisiwa cha Malta. Paulo akiwa na safari ya kuingia Rumi pale Rumi, alipowakarimu baba mtu alikuwa anaumwa, Paulo akaenda akaomba kwa ajili yake. Biblia inasema akampoza. Na yalipokwisha kutendeka hayo, wakamletea wengi waliokuwa na magonjwa mbalimbali, akawaombea na kuwapoza wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha kuwa mchoyo. Mchoyo hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Mchoyo hujifungia baraka. Unapokuwa mkarimu, unafungua mlango wa kutendewa mema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Petro mkwe wake, mama mkwe, anapokea uponyaji si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya ukarimu. Mtu mkarimu analipwa. Mungu ndiye aliyetukarimu kwanza, ndiye aliyetupa vitu vyote, ndiye aliyetupa vitu vyote. Roho ya ukarimu inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeweza kukuletea mifano mingine. Yule mama Mshunami alipomkaribisha mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha alikuwa anapita pale, ukisoma ile Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8 pale mpaka kuelekea 13 pale, yule mama akamkaribisha Elisha mtumishi wa Mungu. Mwisho wa siku ule ukarimu wa yule mama ukawa umefika mbele za Mungu. Elisha, Roho Mtakatifu akamkumbusha, akamwambia Gehazi, muulize huyu mama, umetukarimu hivi siku zote, utendewe nini? Yule mama hakuwa na mtoto. Gehazi akasema hana mtoto, japo yeye inaonekana kama lile hitaji lilikuwa tena alimsumbui, alizoelea tabu.
Unaponisikiliza asubuhi ya leo, usizoelee tabu. Peleka tabu yako kwa Mungu. Sema tabu yako kwa Mungu. Usizoelee tabu. Yule mama alipoulizwa uombewe nini, akasema mimi nakaa katikati ya watu wangu, tena nina cheo. Yaonekana alikuwa ameridhika na shida aliyokuwa nayo. Lakini Bwana kupitia ukarimu wake, Bwana aliona hitaji lake. Kwa hiyo nikwambie, njia mojawapo ya kujibiwa shida yako, njia mojawapo ya kujibiwa shida yako ni roho ya ukarimu. Na roho ya ukarimu ni roho ya Mungu mwenyewe. Mungu anaondoa choyo ndani yako. Mungu anaondoa hali ya kuzuia kwa ajili yako mwenyewe. Unawakarimu wengine. Kwa lugha nyingine, unawatendea wengine wema. Kama walikuwa na njaa unawalisha. Wakati mwingine hawana nguo unawapa. Ukarimu haumaanishi tu kuwapa watu chakula. Ukarimu ni moyo wa kuwatendea watu mambo mema. Hiyo inaitwa roho ya ukarimu. Ina faida. Katika hali ya kawaida, mara ngapi watu wamekuambia kwamba nina shida ya kuhara damu, ninaharisha? Si rahisi. Lakini Bwana kupitia ukarimu wa huyu Publio, Bwana aliona kwamba baba yake anaumwa, akamuhimiza Paulo, akaenda akamgusa, akaomba juu yake. Biblia inasema akampoza. Na yalipotendeka hayo, mambo ya ajabu sana. Biblia inasema yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa. Inaonekana huyu baba alikuwa amelemewa sana, alikuwa na shida sana, alikuwa na taabu sana. Alipoponywa kwa maombezi ya Paulo, kuhara kwake kukasimama, watu wakapeana taarifa. Yamkini kwa sababu alikuwa ni baba wa mtu mkubwa katika kile kisiwa, na watu walikuwa wanafikiri atakufa. Kwa hiyo alipopokea uponyaji, wakapeana taarifa, wote waliokuwa wagonjwa wakaja wakaombewa, Bwana akawapoza wakawa wazima. Jina la Bwana libarikiwe. Kukarimu kunalipa. Kwa yule mama Mshunami aliombewa, Elisha akamwambia mwakani wakati kama huu utakumbatia mtoto. Yeye akafikiri ni utani, lakini ile sadaka ya kuwakarimu ndio iliyosababisha apokee jibu lake la muda mrefu. Usiache kuwa mkarimu, usichoke kuwa mkarimu. Katika maisha haya tunaoishi, wakarimu watu, wape watu vitu, na wewe utatendewa na Mungu aliye hai. Mungu aonaye sirini hata acha kushughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia, wakarimu wote waliofanya mambo mema kwa Mungu, Mungu aliwazawadia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nisome kitabu cha Waebrania ule mlango wa 13 unaotuhimiza kufanya hivi. Waebrania mlango wa 13. Biblia inasema, Waebrania 13 mstari wa kwanza na wa pili. Upendano wa ndugu na udugu. Msisahau kuwafadhili wageni. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Napojifunza neno hili, nimesema habari za Ibrahimu, unaweza ukakumbuka. Lakini pia kama tungesoma Mwanzo sura ya 19, Lutu aliokolewa na wale watu waliowakarimu. Mwanzo 19. Kwa hiyo tusome Mwanzo 19. Mwanzo 19 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Sasa sikiliza kilichotokea, mstari wa 4. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi niwatolee, nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa sababu wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka. Mstari wa 9, wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hao. Wakamsonga songa sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wavunje mlango. Sasa sikiliza mstari wa 10. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Unaweza ukaona. Kwa hiyo hawa walio wakarimu wakawa walinzi wake tena, wakamtetea, wakampigania. Hiyo ni faida ya kuwa mkarimu. Somo letu linapomaliza linasema usichoke kuwa mkarimu, kuna faida. Karimu wageni, wafadhili wageni, wape watu vitu, na wewe Bwana atakutazama. Nikuombee unapoianza siku hii ya leo, Bwana akutangulie, akupe roho ya ukarimu. Wakarimu wanazawadiwa, wakarimu wanabarikiwa. Mungu ndiye kwanza aliye na roho ya ukarimu, na sisi watoto wake tunapaswa kuwa na ukarimu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako zuri. Neno lako ni tamu kuliko sega la asali. Nilipokuwa nasoma habari hizi Bwana, kwa ajili ya watu wangu, nilishangaa kwa tendo hili la kumponya babake Publio. Mara nyingine tunafikiri magonjwa mengine Bwana ushughuliki naye, lakini asubuhi ya leo nimejifunza faida ya ukarimu. Ukiwakarimu wageni kwa moyo wa urafiki, hata yale mambo unayodhania Mungu ashughuliki nayo, anashughulika nayo kumbe. Asante kwa ndugu zangu hao waliosikia neno hili, wabariki, wape roho ya ukarimu, wawakarimu watu, na baada ya kuwakarimu watu, Baba utajishughulisha na shida zao. Ubarikiwe, uinuliwe katika jina la Yesu, amen.
EAGT.